Leo hii bana, asubuhi asubuhi kwenye mida ya saa 4 za asubuhi nilikuwa na ugeni mzito. Kuna rafiki yangu ambaye ni mzungu, ni mzungu, ni Mmarekani ambaye ni mwanajeshi. Alikuja nyumbani, amekuja kwenye vacation, amekuja kwenye vacation. Unajua wakienda kwenye mission zao kuna muda wanafanyaga miezi, miaka, mwaka, inategemeana na muda gani ambao waga wanakuwa wana spend wakiwa wanaenda huko. Sasa amekuja kuangalia familia, amekuja ku spend time na familia yake, yupo kwenye vacation time na atakuwepo hapa kwa wiki 2 alafu tena arudi. Alikuja akanitembelea hapa nyumbani na tumepiga story nyingi sana. Mwisho siku tukafikia swala la Congo. So, unajua anajua mimi ni Mkongo. Oh, akaniambia alafu kwanza unanikumbusha kitu. Unajua hii deal ambayo Marekani saizi ipo na Congo? Nikamwambia sinajua mnataka kuja kunani tunataka kuwaleteni mali zetu, ndio nikamtania hivyo. Tunataka kuwaleteni mali zetu hivi kwa mje mtulindie amani. Nikamwambia kama hivyo nikubali tu kwanza hivyo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinataka kufanyika hapa ambacho tumemwambia rais wenu kwamba akifanye kwanza. Nikamwambia bro, nikurekodi? Akaniambia no, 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 no. Mimi nipo kwenye department kubwa sana serikalini, wakinisikiliza mimi ninavyoongea haya nitakuwa kwenye shida, kwa hiyo niokoe, nilinde hivi kwamba ujali privacy yangu. Maana yake anajua kwamba anafanya hizi kazi za media hizi, amekuwa sometimes anafuatilia na saizi anataka itajifunze funze Kiswahili, kitu ambacho ni kigumu. Unajua ana spend time nyingi sana akiwa yupo kule kwenye makazi zao za ma operations hapa na pale. Kwa hiyo sasa nende kwenye point alichokisema bana, akaniambia hivi, sisi tumemwambia Tshisekedi, alikuwa anahitaji Tshisekedi katika lugha nyingine kama unajua wazungu wanaiongea Tshisekedi katika lugha nyingine kabisa, yani style nyingine. Akaniambia kwamba tumemwambia Tshisekedi kwamba hatutaki wa China Mkongo, nenda ukawatoe wa China Congo. Okay. Kaambia sasa hii inawezekanaje? Nikamwambia no. Ndio tumemwambia kwamba kama unataka sisi tuingize mguu wetu na tukusaidie kwa ajili ya mambo yako, hakikisha wa China hawapo Congo. Nikamwambia sasa hiyo itawezekanaje? Nikamwambia yeah, ni it's up to Tshisekedi ku figure out, kuitatua yeye mwenyewe, yupo upande wake, anajua jinsi ya kufanya. Tulimpatia maelekezo yote, tukampatia 1 2 3, kila anachotakiwa kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi tukiweka mguu pale Marekani ikiweka mguu Congo, haitaki kumuona Mchina, Mchinese yeyote yule Congo. Sasa mbona hii kitu nilikuwa sijui, nilikuwa sisikii, nilikuwa bado sijajua hii. Nikamwambia sasa okay, by the way, sasa ninyi mkikubaliana hilo swala, kuna hili swala ambalo bado ndo sasa linaendelea, swala la vita ambayo inaendelea kati ya M23 pamoja na Congo. So hili nalo pia sasa mnaenda kulishughulikia namna gani? Kama tuliangalia tena na tena, tukaangalia, tukafanya research zote, wale wote ambao wapo kwenye 23 wote ni raia wa Congo. Wale viongozi wote ni raia wa Congo. Hata kama kuna baadhi ambao wanakataliwa kwamba bana sio raia wa Congo, lakini M23 inaongozwa na raia wa Congo. Kwa hiyo sisi kama Wamarekani tunaichukulia ni civil war. Civil war. Oh, okay. Kama ni civil war, there is no way unaweza ukaende pale kwamba eti bana uende upigane na civil, uende upigane na raia. Raia huyu na raia huyu. Sasa ndio umuue huyu hivi kwamba ndio umpatie haki huyu, nani unampatia haki? Badala yake wanatakiwa tumewasisitiza kwamba wote wanatakiwa wakae chini kwa ajili ya kuzungumza. Alafu akaniambia kuna vikao vimeshaendelea kwamba viongozi wameanza kukutana kwa ajili ya mazungumzo. Na hiyo ndio style ambayo itaenda, kwamba vyote vitaisha kwa ajili ya mazungumzo. Wow. Then nikamwambia okay, nikamuuliza tena hili swala, imekuwa ikisiki kwamba rais wetu amekuwa ni mtu ambaye aidha atakubaliana na deal leo alafu kesho anavuruga. Nikamwambia yes, akiamua kuvuruga mwenyewe ni inamwangalia kutokana na kila anachokitaka kwa ajili ya Kongo yake na wakongomani wenyewe. Kama yeye ndio kiongozi anajua na yeye ndio kiongozi ambaye anatakia mema Kongo, atajua kile cha kufanya, kwa sababu Ana department nyingi ambazo zinahusika kwa ajili ya kuja kuongea na sisi, na sisi tumekuwa tukituma watu wetu, wamekuwa wakienda Kinshasa, wameenda hata Rwanda, na wamekuwa wakikutana hata na M23 kwa ajili ya kuangalia kile ambacho watakitatua. Lakini mpaka hapa wanatakiwa wakae chini, wapatane, waelewane kila kitu, alafu ndio sisi tuje kuweka mguu wetu. Okay, hayo ndio yalikuwa mazungumzo ambayo niliongea na huyu mwanajeshi wa Marekani. Baada ya kuongea hayo, tukaendelea kwenye mada nyingine. Na baada ya kuendelea kwenye mada nyingine, basi. So hili swala limenifikirisha sana, limenifikirisha sana. Nikawa najiuliza, lakini okay. Ataweza? Kwanza ataweza kuwatoa wa China? Tshisekedi ataweza kuwatoa wa China? Mbona mziki mzito huo? Aha. Na akikaa chini na M23 sasa wanakubaliana nini? Sambwa Hussein, Dr. Mlongecha, Billy Mlongecha. Hawa watu wawili nawakumbuka hawa kwa sababu kuna vitu walivyoviongeaga vikawa vinanifikirisha, vikawa vinanifikirisha, na mpaka sasa bado vinaendelea kunifikirisha. Fuatilia interview ambazo wamekuwa wakiongeongea hapo, wamekuwa wakiongeongea vitu vingi sana, vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wakiongeongea. Kwa hiyo huyu rais wa Kongo na huyu rais wa Marekani Felix Tshisekedi upande wa Kongo na Donald Trump upande wa Marekani. Huyu Trump ambaye amekuwa akionyesha hasira yake ya waziwazi dhidi ya China, alafu ameshamwambia Tshisekedi kwamba anatoa wa Chinese Kongo, hivi kwamba mimi niweke mguu wangu pale. Akikwepa, je, Marekani itamchukuliaje? Itamchapa fimbo Tshisekedi? Au maana kuna watu wengine ambao wanakuwa usinihusishe mambo yako kama hujakuwa tayari kunihusisha. Kuna watu wengine wanaoga hivyo. Usiniletee bangi zako kama hujajua kile ambacho unakuja nacho. Ukikuja kwangu no return. Yaani unakuwa kwenye point of no return. Kwamba ukija kwangu kwa ajili ya kuongea ni lazima kile ambacho kinaongeleka, nimepay time yangu kwa ajili ya kusikiliza, ni lazima kifanyike. Kuna watu wanakuwa hivyo. Je, Tshisekedi alijua kwamba haya ndo majibu ambayo atapewa na Wamarekani kabla ambapo alipokuwa bado anafikiria kuileta hilo pendekezo la madini kwa ajili ya usalama na amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo? Woo, napumua. Je, alikuwa anajua? Okay. Aishi mpaka aishi. Tunasubiri inyeshe tuone wapi wanapovuja, kwa sababu ni mwezi wa 4. Imesemekana mwezi wa 4 tarehe 3 mpaka tarehe 5 ndio Felix Tshisekedi atakuja hapa kwa ajili ya kusaini madeal. Ehe. Alafu hili swala tunakuja kulisikia leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 3. Litawezekana? Haishi mpaka ishe. Tunasubiri inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Naitwa Boss Elvis, the president of upcoming Star Mwenejiba aka Loba H Mshima kutoka Mtindio Pata Mrega Wasili 600 volt Mr. Wanted. Mimi nipo wanted kuzidi hata M23 right now. Wanted. Asante sana kwa muda wako. Please subscribe.